CWT kimesema hakiko tayari kumtetea mwalimu atakayekiuka taratibu za kazi na badala yake kitashirikiana na maofisa wa elimu kuhakikisha kuna utendaji bora miongoni mwa wanachama wake. Kauli hiyo imetolewa na makamu mwenyekiti wa CWT alipokuwa ziarani mkoani Geita, kama anavyotueleza Esther Sumira.
Akizungumza na walimu, waratibu elimu kata, walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari pamoja na maafisa elimu wilaya na mkoa wa Geita, makamu wa rais wa CWT amesema kuwa uongozi mpya wa chama umekuja na utaratibu wake katika kudai maslahi ya walimu.
Tunakuwa na walimu feki. Mwalimu anafundisha hesabu za kugawanya sehemu kwa kanuni anayojua yeye, sio ile inayohitajika. Hali hii inakuwa kwa kada zote za nchi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba taifa linaangamia. Kwa hiyo sisi hatupo kutetea walimu wazembe, isipokuwa kazi yetu ni kuwahimiza wafanye kazi yao, kazi ambayo ni ya kwenu maafisa wangu.
Uongozi wetu ni uongozi shirikishi, ndio maana maafisa wangu tumekutana pale Dodoma juzi, tulikuwa na maafisa utumishi wote nchi nzima, na tunaendelea na utaratibu kuona tuweze kukutana na maafisa elimu kata, hata kwenye kanda au kwenye mikoa, tuweze kuzungumza nao kuona jinsi gani tunashirikiana katika kuwatumikia walimu wetu.
Ushirikiano huo umeleta manufaa makubwa kwa mkoa wa Geita. Hii ni baada ya chama cha walimu kuondoa tofauti zake baada ya kuridhishwa na hatua za serikali za kushughulikia madai yao.
Sasa hivi chama cha walimu ni chama cha walimu ambacho kimebadili mtazamo, kinaangalia sana kwenye maendeleo badala ya kutengeneza migogoro. Na ndio maana kauli yake hapa anasema, anasisitiza mshikamano na amemaliza kwa kusema neno mshikamano daima.
Kwanza ninataka kwa muda mfupi tujenge nyumba za kisasa za walimu katika mkoa mzima. Jitihada za jamii ziunganike pamoja katika kujenga madarasa na kujenga nyumba za watumishi. Tutatumia fedha za kwenye migodi kufanya finishing.